Ali anapuliza kipenga kwa muru kwanza kwa ngoma. Kumbuka ni mashindano haya CECAFA mwaka huu 2015. Sema kwamba DStv kutoka uwanja Hawassa, uwanja wa kimataifa, na inapendeza ajabu, mazingira tulivu, na hili ni kundi A, kwa maana ni kundi ambalo linajumuisha Ethiopia, Wabeshi kwa maana wenyeji, achia mbali Rwanda, Somalia na Tanzania. Kwa hiyo matangazo kama ilivyo desturi ni kwa lugha mbili tofauti. Kiingereza tunaye Andrew Kabura na Arnold Kanyangonda. Nipo hapa na Maulidi Baraka wa Kitenge, kocha mchezaji. Niite Bonga Boli Michael Were Muhusia.
Sawa kabisa, Michael Were Muhusia. Ni mechi itakayokuwa ngumu kwelikweli, hii inatabiriwa kati hii ya soka miwili ya bara na kule Rwanda. Tayari walishakuwa offside mchezaji wa Tanzania bara Elias Maguri alijenga kibanda pale mapema kabisa. Usijenge kibanda baba.
Katika mbinu za kuweza kupata magoli mapema, katika harakati za kuweza kuwa mapema, unaambiwa siku zote biashara asubuhi,
Asubuhi, jioni kama zimetimia au hazijatimia.
jioni unapiga mahesabu tu kwa ajili ya kuweza kazi hapo. John Bocco Adebayo, jawapo wachezaji ambao kwa hakika wanakubalika kweli kweli katika taifa la Tanzania. Seme kwamba timu taifa kwa maana Taifa Stars wanapoungana tena na wale wana Zanzibar, lakini kwa sasa
Ndio anakuwa Taifa Stars sasa hivi Kilimanjaro Stars Tanzania bara.
kwa mtu mwenye mikogo kweli kweli, majuzi akipiga dhidi ya Algeria, mchezaji huyu fursa hii atafyatuka mfano wa Duma, kumbuka kule Serengeti na kadhalika, mkoa wa Mara, Geita, wanyama kibao kweli kweli.
Duma umemtaja Duma, nimeshtuka hapa. Duma anakimbia kweli kweli. Lakini matokeo yake aliwahi. Unaona nafasi ilikuwa, lakini ilikuwa ni 50-50, mpira uko katikati 50 kwa 50, mlinda mlango akafika vizuri pale.
Jaribu kuchonga kwa umbali. Kumbuka Watanzania wapo hapa kwa ajili ya kuweza kuandikisha rekodi safi dhidi ya timu hii, maanake ni majirani tu, timu ya taifa ya Rwanda, katika harakati za kuweza kuipa uhai timu ya Zanzibar, maanake dalili zipo kuwa watakuwa wanabanuliwa katika mashindano haya, na iwapo mambo yatakuwa mazuri kwa upande wa Tanzania basi itakuwa ni mambo tosha. Lakini Kitenga umegusia, ndio ni wachezaji ambao wanacheza kwa pamoja kwa muda mrefu,
Na wanacheza kwa pamoja kwenye ligi moja, kwa hiyo na ndio maana kocha huyu wa Rwanda amemwanzisha Niyonzima hii leo. Kama unakumbuka alitokea benchini katika mechi ya kwanza ile dhidi ya mwenyeji akiingia kunako dakika 85 hivi, dakika 5 kabla mpira kuisha, lakini leo ameanza moja kwa moja. Kwa hiyo ni mechi ya aina yake kusema kweli, unaweza ukapata kuiona. Nafasi hii walijaribu vijana, waweza kuona aliingia huyu Simon Msuva akataka kuiweka katika njia pale kumpelekea Elias Maguri, lakini akafika vizuri mlinzi jezi namba 5 huyo wa Rwanda Rwatubyaye Abdul akaclear
kwa maana kuweza kuondoa uchafu langoni,
uchafu ule unaiclear
kaupiga kwa ustaarabu mkubwa. Simon Msuva amesimama wima kweli kweli, kwa maana kuashiria tineja huyu amejenga ama amefanya makuotea, na aliuchonga moja mkubwa kweli kweli katika harakati za kuweza kumwangushia kichwani, ila walicheza vizuri ule mtego wa kuotea.
Offside kibanda ndio. Wakati mwingine unatakiwa uvunje ule mtego wa kuotea. Ni mtego sasa, mtego si unatakiwa uteguliwe.
Anza tena taratibu hapa. Timu hizi zimesafiri kutoka Addis Ababa siku ya jana na wengi tu wamefika hapa katika jiji la Hawassa, jiji moja safi kweli kweli, miundo msingi, zungumzia barabara, zungumzia wenyeji ni wakarimu na kadhalika. Kwa hiyo nadhani wengi wanajihisi kuwa nyumbani na wenyeji wakarimu wanawapokea vizuri.
Wenyeji wa karimu. Na wakati tunakuja njiani huko pita sehemu moja ilikuwa inauzwa kahawa, basi na mtu anafusha na udi kabisa hapo hapo kwenye kahawa.
Jaribu tena kukokota ule mpira. Valia nyeupe basi, mtazamaji, kwa taarifa yako ni Tanzania, na zile stockings samawati wanapiga kutoka kushoto kuelekeza kulia. Huyu ni mchezaji tegemeo kweli kweli, mwite Kelvin Yondani, beki ambaye Anakubalika pakubwa, mara nyingi anacheza na Harub Nadir katika timu ya taifa, wamekwepo Yanga pamoja.
Cannavaro. Pamoja wanacheza pamoja kwenye klabu, wakikutana kwenye timu ya taifa, Taifa Stars, wanacheza pamoja pia. Isipokuwa hapa sababu Nadir anachezea Zanzibar, huyu anachezea bara, wanaachana hapo.
Na kwa taarifa yako, kumbuka kuwa Tanzania ndiyo ina shiriki mashindano ama harakati za kuweza kutafuta nafasi ya kuweza kutinga katika dimba la dunia sawia na dimba la bara Afrika, manake wamekubaliwa rasmi na FIFA.
Ile ya dunia ndio tushasukumizwa nje na Algeria baada ya kichapo cha magoli 7 kule Algeria.
Na moja kwa moja, lakini ameotea. Kazi nzuri anafanya tineja huyu Aishi Manula.
Huyu ni kocha msaidizi huyu Juma Mgunda, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania na Coast Union ya Tanga. Kipande cha mtu. Hii ndio nafasi ambayo walijaribu vijana wa Rwanda.
Yupo hapa Jacques Tuyisenge, huyu aliipa timu ya Rwanda angalau goli la pekee dhidi ya mwenyeji kwa maana Ethiopia. Alipiga free kick moja matata
Matata sana. Ilienda moja kwa moja kimiani.
na kumzamisha mlinda mlango.
Yule mlinda mlango, nilikuwa naangalia ile mechi na Ethiopia, ile mlinda mlango hakujisumbua. Aliiangalia hivi inapita hiyo hapo.
Aliganda eneo lile lile tu papo hapo.
Kama amekunywa gundi.
Kwa hiyo wanasubiri, manake mchezaji moja angali anapata kuganguliwa tu, na hapa matineja hawa pata picha ngavu, wana bwana fulani pale ananasa filamu hapa, maana kupiga picha wanakaidi makali ya jua, manake kupata picha ngavu inahitaji vijana matineja ambao kwa hakika wanajituma kweli kweli katika hali zote.
Na hichi ndio kilichotokea. Mlinda mlango huyo Aishi Manula aliuanzisha mpira mfupi hivi.
Kelvin Yondani mchezaji ama beki niseme kwamba tegemeo, na amecheza kwa muda mrefu, kwa hiyo amefanya mazoezi vya kutosha na kuweka mwili wake fiti kupiga kwa faida ya timu yake, iwe ni Yanga ama timu ya taifa. Hatari ile, alijaribu kuweza kujipenyeza kuingia kwenye sanduku, lakini kidogo mabeki wakafanya shughuli pevu, manake wanamtunza sana huyu mlinda mlango Aishi Manula.
Naam, alijaribu mchezaji yule wa Rwanda jezi namba 9, naye si mwingine naweza kumuona jezi namba 9 huyo Rwanda ni Tuyisenge Jacques, lakini Shomari Kapombe akauklia ule mpira akauondoa.
Kwa hiyo kona huu wameharibu, kwa maana kuvurunda wakati muhimu kweli kweli.
Hichi ndio kilichotokea. Pigwa kona, lakini ilikuwa haina madhara. Alidokoa kwa kisigino. Nimependa sana alivyoidokoa yule Tuyisenge Jacques, kaidokoa hivi kwa kisigino, lakini ikakosa mtu.
Ni mataifa ambao kwa hakika kila zinapokutana basi hujituma kweli kweli, na kumbuka ni siku ya tatu kwa ngoma kupigwa tangu mashindano haya yaanze rasmi jijini Addis Ababa katika uwanja wa taifa wa Addis Abeba, na ilikuwa ni siku ya Jumamosi na Jumapili. Jana mapumziko, leo tena safari inaendelea na timu zitapiga kweli kweli kwa ajili ya kuweza kutafuta nafasi ya kuweza kutinga katika robo finali na nusu finali. Penyeza kwenye sabule, jaribu kuweza kuotea hapa chini kwa chini, lakini mpira ule unakwenda upogo, mtazamaji, wakati muhimu kweli kweli.
Elias Maguri yule alijaribu kuwa na uzunguka pale na akamwangalia nani yupo, akamwangalia Himid Mao alikuwa anakuja. Elias unaweza ukamuona, akageuka akainua macho akamuona Himid Mao, lakini akapiga shuti ikakosa mwanga wa kuona. Maana wakati mwingine wanapiga shuti linakosa macho.
Haya, Himid Mao huyo anayetajwa kwa sisitizo mkuu, wapo wachezaji ambao kwa hakika wanakubalika pale jijini Dar es Salaam kwa kazi kuntu, na hapana ubishi, mbali na moja kwa moja kipa kimo chake kinamruhusu kufanya apendavyo, manake anatumia muda wake vizuri kuweza kusoma mchezo Na zaidi ya yote anapiga mahesabu kwa ajili ya kuweza kuufikia ule mpira kwa wakati. Wa Rwanda hawa. Anamwangushia mbele kumtafuta mwenzake, lakini anambulia patupu mchezaji Jean Claude Iranzi.
Yuko na Shomari Kapombe pale. Shomari kaona kautoa. Shomari Kapombe huyu alishawahi kufanya hata kujaribu kucheza soka kule Ufaransa, lakini akarudi nyumbani kimya kimya. Sijui nini kilimkuta Shomari Kapombe huyo. Aweza kuona alikuwa anajaribu kuuachia mpira uende kutoka, lakini mwenzake akawa mjanja zaidi pia.
Anasema kwamba jana ikawa siku ya mapumziko, leo shughuli inaendelea na hadi siku ya Ijumaa, manake wao pia vile vile wana kila sababu ya kuweza kuonja mchuzi, kwa maana wakazi wa jiji hili la Hawassa City, na anaambiwa kwamba ni jiji ama mji wa tatu kwa ukubwa hapa Ethiopia. Bali na ngoma kupigwa hapa, kumbuka ni uwanja ule wa Addis Ababa na pia vile vile Adama City na kadhalika.
Ndio. Na ni mji wenye raha raha sana huu.
Chonga
Toka tumefika jana ni raha raha tu, kuanzia mitaani mpaka hapa uwanjani. Were. Wao ulikula samaki, nimeambiwa. Kula samaki mkubwa kweli kweli. Nairobi kule unakuwa umpati.
anafanya kazi kubwa kweli kweli. Beki tegemeo Abdul, mchezaji aliyelishwa kadi ya njano alipopiga dhidi ya mwenyeji dakika 31, manake alikuwa akicheza rafu ama ngumu kweli kweli, tumia maguvu huyu wakati huo Jean Baptiste akiwa captain, lakini leo hii anamkabidhi mkanda wa nahodha mchezaji Haruna Niyonzima.
Naam, Haruna Niyonzima mchezaji ambaye leo anaibeba timu yake ya Rwanda mbele ya Tanzania. Sasa itakuwaje ni jambo la kusubiri.
Rebe kwa kichwa, vita vikuu, anamkwatuliwa, anapigwa kiatu, anakubali kwenda chini kwa wepesi kweli kweli,
Simon Msuva
na ni captain Haruna Niyonzima,
alimweka chini. Alafu watu wanacheza timu moja ya Tanzania, Yanga hawa. Watu wanacheza Yanga hawa, Simon Msuva na Haruna Niyonzima. Kaambia bwana, kama urafiki wetu ni Yanga sio huku.
mchezaji tegemeo. Yupo hapa dhidi ya mwenzake Simon Msuva, takuja kuichonga Mohamed Hussein atumie ujanja ulioje kwa ajili ya kuweza kutetemesha kamba, ni mkubwa mno. Wamejipanga vizuri kwa ajili ya kuweza kutibua njama za timu pinzani. John Bocco, mmojawapo mchezaji anakubalika kweli kweli, pigia timu ya Azam Tanzania, alifunga goli moja na mwenzake akaongeza la pili, kwa maana Kiprecheche, na kuweza kuibandua Gor Mahia ama kuwanyang'anya ama kuwanyima ubingwa wa mashindano yale ya CECAFA kwa vilabu pale jijini Dar es Salaam. Alishwa kadi ya njano asipochunga. Abingiria ovyo Michel Rusheza Ngonga huyu.
Alikuwa anakatiza ule mstari ule kwenda kumuona Aishi Manula, lakini akaingilia kati pale. Nadhani Himid Mao yule jezi namba 7 ile, akaingia kati pale akamwambia baba uendi huku, uendi, kawekwa chini pale. Nadhani amepata maumivu kwa nagaragaa pale, pata maumivu kidogo kwenye kifundo pale. Anajaribu kuwaonyesha madaktari, anambia hapa ndio panaponiuma hapa, kifundo enka naweza ukaita vile vile.
Pana ubishi kwa wale waliokwenda milimani, basi wanakubalika kwa maana chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Ndio mlimani ndio nafanya sana.
Nafanya mazoezi sana kule ndugu yangu. Mzungu hapa anawaza na kuwazua mambo mazito katika uwanja huu. Manake mchezaji wake tegemeo
Unamwona nani, mwamuzi mwenyewe naye ameomba maji naye anakunywa, kajua kana mchoma.
ni sawa na kukumbwa na madhara ama majanga katikati ya bahari.
Ndio.
Inabidi sasa pale kuweza kuokoana tu.
Kuokoana. Mwamuzi naye akasema hii ndio alivyokuwa anaingia na Himidi akamkwatua. Mwamuzi naye kiu kilimbana pale.
Kiwango cha joto, wakumbuka Ethiopia hapa, sema kwamba kiwango cha joto ni cha juu kweli kweli, na inabidi hata kila wakati unabeba chupa cha maji.
Ndio. Ni cha juu sana tu. Chupa ya maji. Nakuona wewe unazo mbili hapa, unakunywa tu muda wote. Kajasho kana kutiririka lakini unakunywa muda wote.
Na ni mkwaju wa madhambi. Vijana hapa wanajipanga vizuri kwa ajili ya kuweza kuachilia kitu.
Kumbuka walimfunga Muethiopia kupitia mkwaju wa free kick. Wacha tuone njama zao zitazaa nini. Piga chini kwa chini, lakini sema la kweli alijaribu kadri uwezo wake kufanya makuu. Zungumza Kiingereza hapo, maana wale wamezoea Kifaransa.
Kifaransa ilipigwa shuti kama lingekuwa linaelekea kwenye lango ingeleta madhara, lakini bahati nzuri ile shuti lile likakosa mwelekeo likaenda nje.
Jean Baptista anaitwa John the Baptist, Yohana Mbatizaji.
Mugiraneza.
Kumbuka ni taifa ambalo limetumia Kifaransa kwa muda mrefu.
Rwanda hao.
Naam, majina yao sasa ni ya moja kwa moja. Ajaribu kuachilia shuti nje ya ule mstari mstatili. Wamejipanga vilivyo kwa ajili ya kuweza kutibua njama za hawa wana Tanzania. Msuva, fika sebuleni. Msuva alichelewa kuachilia kitu
Aliingia vizuri sana Simon Msuva, mmoja wa wachezaji wenye spidi sana kama unaweza kumuona. Aliingia na alichokuwa anakitaka kukifanya ni kuingia mwenyewe, ile aingie mwenyewe ndani mule akatoneshe zile nyavu za Rwanda.
na mkwaju wa kona analenga kutonesha hapa moja kwa moja. Fursa hii anazingirwa zaidi wachezaji watatu waliovalia manjano, na wale waliovalia manjano, ewe mtazamaji, basi ni timu ya taifa ya Rwanda, manake wanapiga kutoka kulia kuelekeza kushoto mwa chako,
Swadakta. Swadakta.
wanacheza chini ya sema kwamba joto kali. Nadhani faida kwa hawa wana Tanzania zaidi ya hawa wana Rwanda.
Rwanda, kwa sababu Tanzania sasa hivi ni joto kali kweli kweli. Kwa hiyo hali hii ya joto joto hii, lakini hali hii inabadilika ikifika usiku jioni hivi unaona kidogo kabaridi kanaingia.
Anaukokota ule mpira moja kwa moja ubavuni, wenye Rwanda wanafanya kazi kubwa. Celestine hapa akijaribu kutoa krosi moja safi ya maridhawa, lakini jitihada zake Salim Bonde kwa hakika anafanya shughuli pevu kwa kutibua njama za huyu tineja ambaye analenga kuleta maafa. Cheza vizuri kutandaza ule mpira chini kwa chini, kwa maana kuacha kubusu nyasi. Wanafaidi kupata mkwaju wa kona. Moja mkubwa anatoka bila kupiga mahesabu.
Ali, unatakiwa ukiwa unatoka uhakikishe unaenda unaucheza mpira ule, na ndicho alichokifanya. Ametoka akaenda akaugusa ule mpira kuongezea nguvu uende kule usilete madhara pale langoni mwake. Aishi Manula, kipa ambaye pia anachezea timu ya Azam FC ya Dar es Salaam Tanzania.
Haya, wanaanza tena ubavuni taratibu hizi, manake siku zote wao wanaamini kupiga miguso tu, tiki taka. Tanzania Kilimanjaro Stars. Niyonzima ubavuni huku kumtafuta mwenzake Jean Claude Iranzi. Anavurunda wakati muhimu kweli kweli,
Ilikuwa ni shambulizi zuri sana walilifanya vijana wa Rwanda, lakini ni shambulizi ambalo likakosa umaliziaji mzuri. Wafika pale wakauchukua kiurahisi sana wachezaji wa timu ya Tanzania Bara.
Na ni ubadhirifu ambao tunaozungumzia kila wakati, manake unapobuni nafasi na kutoweza kuitumia ipasavyo, na maana kwamba baadaye itakuwa ni kilio. Wakati ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi.
Kilio au majuto. Vyote vinakwenda pamoja hivi. Washabiki hawa wa soka waliojitokeza hapa Hawassa City Stadium nchini Ethiopia kunako michuano hii ya kombe la Challenge. Ni DStv Challenge Cup 2015 moja kwa moja kupitia ulimwengu wa mabingwa Super Sports.
Uwanja wenyewe bado haujamaliza kukarabatiwa, lakini ni mzuri ajabu.
Ni mbichi kabisa, nzuri.
Maswali ni je, mambo yatakuwa vipi baada ya shughuli kumalizika hapa?
Hilo ndio swali.
Inaweza kushahidi mashabiki wapatao 42,000. John Bocco Adebayo anashindwa kufikia kwa wakati, alitajika kufyatuka mfano wa duma porini.
Duma au digidigi, wote wanakimbia hao, lakini hakuwa na spidi ile ya kutosha. Unaweza ukaona John Bocco ilikuwa anaenda kuokota pochi ikiwa imejaa pesa, lakini mlinda mlango naye akawa makini kutoka.
Jaribu katikati, Baadhi ya wachezaji ambao kwa hakika wametwika majukumu leo hii kuweza kufanya la mno, na tumeshuhudia kuwa wamefanya mabadiliko mawili tu kwa timu hii ya Rwanda. Chenga vizuri kweli kweli, Haruna Niyonzima huyo anakubalika, mashabiki wanampokea vizuri kwa namna anajaribu kupiga chenga katika uwanja huu, manake kuyeyusha miguu zaidi ya 6 wa kuandama sio kazi rahisi.
Ndio.
Moja kwa moja tena miguuni pao, fanya mbinu za kuweza kumiliki mipira. Mukunzi kwake Niyonzima. Celestine Yondani, zamu ya Watanzania kwa ajili ya kuweza kufanya la mno. Msuva hapa kabwa kweli kweli na beki huyu ambaye kidogo wakati uliopita alionekana mtundu, Abdul Rwatubyaye huyu miongoni mwa wachezaji ambao kwa hakika wanatwika majukumu ya kuweza kufanya wapendavyo katika kikosi kile, iwe ni kwenye klabu ama timu ya taifa.
Naam, tena alitumia chakula pale, tumia mwili wake ule kumuondoa katika reli ile. Msuva. Wakati mwingine mwili nao unatumika katika mchezo wa soka. Ukiwa na kamwili kadogo dogo.
Fursa hii anjama zake, na huenda akafaulu kupata mkwaju madhambi, manake alipojiandaa kuachilia fataki ya mabaruti kiambilecho mzee wa kazi Ali Salimanga, na labda mtu akalishwa kadi ya njano hapa.
Tayari Baptista Mugiraneza amepewa kadi ya manjano. Ndio, na mwamuzi anaandika pale, hiyo hapo. Mwamuzi ameshaandika Baptista Mugiraneza kadi ya manjano hiyo. Kwa anajaribu kuilalamikia pale. Hili ndio tukio lenyewe. John Bocco alikuwa anajaribu kutaka kupiga, yeye akamwekea mguu Baptista Mugiraneza kupoteza au kumpoteza maboya.
Alikuwa na nia mbovu kwelikweli, mchezaji tegemeo, amechezea pakubwa timu ya APR Rwanda, na mwishowe baada ya miaka 6-7 hivi amejiunga na Azam
Na alikuwa anamchezea ni mchezaji mwenzie pia wa Azam FC kule Tanzania. Unaweza kuona picha leo hii. Wachezaji wanajuana.
dhidi ya kapteni wake huyu
Naam, John Bocco huyo nahodha wa timu ya Tanzania ndio anakwenda kupiga nadhani faulo hiyo. Hebu tusubiri.
John Bocco. Hatawapa kiboko hapa, labda pengine katika harakati za kuweza kuachilia shuti la mbali. Wamejipanga vizuri wale mabeki, naona ukuta ule binadamu, tuweze kuona nani ataweza kutumia fursa hii vizuri. Kuna mwenzake Tonga anaujaza vizuri kweli kweli, utaalamu ulioje mtazamaji, tetemesha kamba kwa wakati, anatumia maarifa iliyoje na kumwacha Hoi bin Tabani kueleza Olivia. Mlinda mlango jamani anabaki na nyasi mkononi, chuma ikiishwa chini ya dakika 25.
Ilikuwa ni faulu nzuri sana alikwenda kuipiga huyu kijana. Unaweza ukaona alipiga mashine.
Saidi Hamisi Juma huyu.
Saidi Hamisi Juma alipiga mashine, au Saidi Ndemla unaweza ukamuita kule nyumbani Saidi Ndemla. Chezea Simba huyu ya Tanzania. Alipiga mashine nzuri sana faulu ile, kamwacha mlinda mlango asijue la kufanya.
Rwanda 0 Tanzania goli 1. Sema la kweli amefanya utulivu ulioje, manake ni nje kidogo, ni nje ndio, ni umbali fulani takriban miguu 22 hivi, na maelewano yake na John Bocco kwa hakika inawezesha kupata goli muhimu. Manake aliupima ule ukuta umesimama vipi, mlinda mlango ako sehemu gani, na anauchonga kwa maana ya kuweza kujaza ule mpira kimiani.
Kaujaza vizuri sana. Na hii ni bila shaka Watanzania huko tuko na furaha kweli kweli ambao wanaendelea kufuatilia matangazo haya ya Super Sports ulimwengu mabingwa.
Ana kila sababu ya kuwaza na kuwazua,
Na wazua kweli kweli kocha huyu wa timu ya Rwanda. Naambia jamani, pambaneni, pambaneni, pambaneni.
bado ana uchu wa kupata magoli zaidi. Amekwatuliwa, amekubali chini, anaungulia dhorba maumivu anapata kwenye maungo yake Elias Maguli.
Yuko
Mwenzake huyu Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe jezi namba 4 yuko chini pale. Nadhani aligongana kidogo na wachezaji wa Rwanda.
Uwanja unapendeza.
Naam, hili ndio tukio lenyewe unaweza kuona alikuwa anakwenda Shomari akaingiana na yule jezi namba 7 wa timu ya Rwanda Mugiraneza Baptista. Atibiwa na daktari pale. Namuona Gilbert, huyu daktari anaitwa Gilbert, huyu ni mtaalamu wa misuli huyu. Wachezaji wengi kule nyumbani Tanzania wanamfahamu.
Yeye ndo amekuwa akiwashughulikia misuli. Huyu ni kocha msaidizi wa Tanzania Bara Kilimanjaro Stars, naye si mwingine ni Juma Mgunda, naye afungua maji pale na afungulia wachezaji wake maji. Anambia jamani, kunyweni kunyweni maji, maana kazi mnayoifanya hapa ni shughuli pevu kweli kweli. Awasa City ni jiji zuri sana, tuko hapa. Wakati mwingine unaweza ukaipata ukiangalia kwa jukwani kule, unaweza ukaupata ukauona mji kidogo kwa pembeni pembeni kule, ni mji mtamu kweli kweli.
Hilo na milima milima milima, najaza baridi usiku usiku hivi.
Umezungukwa na milima hivi. Usiku inachanua ile baridi.
Naam, ameumia. Ameumia. Ndio taratibu hizi ambazo kwa hakika tunaweza kuona ataganguliwa kule nje.
Sawa.
Manake waganga wapo wanaaminika na wametwikwa majukumu ya kuweza kufanya la mno. Taratibu hizi ambazo kwa hakika tunafanya na kuweza kupata picha kamili. Ana urusha ni Simon Msuva, lakini ategemea unamrushia nani na kwa wakati gani. Yupo Kelvin Yondani moja kwa moja jaribu kumwahi ama kumlisha Irenzi Cloud, tumia mguu wake la kushoto kupambana dhidi ya wachezaji wawili, mmoja wao akiwa ni huyu Hamisi Juma, mfungaji wa goli.
Misi Juma Ndemla huyo, Saidi Ndemla kule nyumbani wanamuita,
Piga moja mnazi, lakini kwa mujibu msaidizi wa refa ng'ambo ya pili Musa Balokwa kutoka Uganda, anasimama testi yenye bendera pale kuashiria kuwa huyu bwana amejenga kibanda katika ardhi wenyewe pasi na idhini, na bado anazidi kupiga ama kucheza ule mchezo wa kupotea, lakini wachunge, maanake wapo wachezaji ambao wanajua kujisambaza vizuri.
na kutibua ule mtego. Hili ni benchi la timu ya taifa. Abdallah King Kibadeni, yupo Peter Manyika, huyu kocha wa makipa, naweza kumuona. Yupo pia kit manager pale, mtunza vifaa. Wote wamekaa pale wanafuatilia pambano hili linavyoendelea hapa Wasa City Stadium
John Bocco kwake Shomari Kapombe, cheza na mlinda mlango kwa sasa, ana sababu ya kuwa mtu mwenye mikogo zile hanja mbwembwe na madoido, manake tayari amekwisha kubali kutoa mara moja ndani, kila sababu ya kuweza kuokoa wakati.
ya nyavu yake.
Hata hivyo lazima okoe wakati, muda.
Lazima ukifungwa huna sababu ya kupoteza muda, unatakiwa wewe sasa uharakishe muda, ukimbizane nao ili kuweza kusawazisha.
Timu hizi kwa hakika zikutana mara ya mwisho katika harakati za kuweza kutetea taji ama kupigania taji hili mwaka 2013. Kumbuka iliandaliwa nchini Kenya na bingwa tetezi hata hivyo ni Kenya ambao wanashiriki mashindano haya. Mwaka uliopita mashindano haya ilikosa kufanyika akisa na maana maandalizi ama mwenyeji wa mashindano haya alikosa kuarifiwa mapema ama alikosa kukubali hata hivyo mambo haya kufanyika, na si mwingine bali Muethiopia. Na mwaka huu sasa akasema njooni muweze kuona mabadiliko na tuweze kuchapa kazi ama kuweza kufanya la mno katika kukuza na kuboresha masala ya soka katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Unaweza kusema kwamba wakati ule alishtukizwa pengine labda dakika za mwisho akasema hajajiandaa bado, lakini safari hii akasema bwana njooni kwa sababu ni mapema. Yote ndio maandalizi, lakini wanafanya maandalizi mazuri sana Ethiopia wanapoandaa mashindano haya. Ukiangalia viwanja, ukiangalia mabasi, hoteli, wote wanajiandaa na usalama vile vile tunauona hata hapa uwanjani. Naona hata kule, naona mwisho kabisa unaweza kumuona mwanajeshi yule amesimama kule kuhakikisha mambo yanaenda sawa.
Cheziwa ndivyo sivyo. Michel kwatuliwa kweli kweli.
Kwenda chini pale Deus Kaseke akakwatua kabisa miguu yote miwili ya mchezaji yule wa Rwanda. Deus Kaseke anachezea timu ya Yanga ya Tanzania. Kabla ya Yanga alikuwa anachezea timu ya Mbeya City, timu moja ambayo ilipanda kwenye ligi kuu pale ikaleta msisimko kweli, lakini msimu huu kidogo mambo si mambo. Mbeya City.
Yupo wapo Mwadui pia Kutoka Shinyanga.
Mwadui Yuko Stand United pia kutoka Shinyanga.
Moja kwa moja Msuve. Jama zake zinatibuliwa. Kazi nzuri beki wanafanya. Celestin. Aheshimie huyu mchezaji ambaye ametumia vizuri mguu wake wa kushoto. Niyonzima moja kwa moja na bano wachezaji wawili wanaponea kwenye tundu la sindano. Mashabiki nusura waache viti kwa ajili ya kuweza kusherehekea goli hilo muhimu, lakini mambo yanamwendea ndivyo sivyo. Atazidi kusubiri dakika chache zijazo. Mzungu
Na mshambulizi zuri kabisa walifanya vijana hao wa Rwanda, lakini shuti lile la mchezaji huyu jezi namba 16 wa timu hii ya Rwanda Amavubi, ni Sugira Ernest, shuti lake lile likaenda sentimita chache sana langoni mwa timu ya Tanzania Bara.
ametaka kuonyesha ubingwa wake ama ubora wake katika harakati za kuweza kukokota ule mpira.
Kabisa kabisa.
John Bocco, dakika zimekwisha futuka, yeyuka kumradhi. Tumefuta tayari dakika 31 kipindi hiki cha kwanza. Bado hapa ni kuweza kuelewana tu, kusemezana.
Kocha Abdallah King Kibadeni bado anajaribu kuangalia vijana wake nini wanafanya. Yeye amekaa tu, msaidizi wake ndio amesimama.
Fursa hii leo hii basi, mbali na kutokwa na jasho kwa pani, tutazidi kuyashuhudia pia vile vile kwenye mianzi ya pua lake, kwa maana kipaji chake ameloa kweli kweli, toko na jasho kutokana na shughuli pevu inayoshuhudia katika uwanja huu. Kaseke naitwa kule pembeni,
Ametengeneza kona pale. Ametengeneza kona, alilazimisha kona ile kwa mlinzi ule wa Rwanda na akakubali. Deus Kaseke. Subiri kona hiyo, sio itakuwa na madhara gani?
Rodi kwa ajili ya kuweza kuchukua nafasi yake wakati muhimu kweli kweli. Kaseke jaribu kuunganisha, lakini wanatapatapa wakati muhimu, kila sababu ya kuweza kutoa ule uchafu langoni.
Alijipinda Ndemla, Saidi Juma Ndemla huyo. Alijipinda kupiga shuti, lakini ilikuwa shuti kubwa kabisa, ilikuwa ni jishuti lile.
Ina maana kwamba wale mabeki lazima watengeleze uimara katika eneo lao lile.
Naam, lazima wajilinde vizuri kama wanataka kupunguza idadi na pia wao kusawazisha goli. Lazima wajilinde na lazima waongeze mashambulizi vijana wa Rwanda, vinginevyo yatawakuta msiba mkubwa.
Boko ameingia tayari, ni mkubwa mno, lakini alikuwepo Boko pale sebuleni kwa ajili ya kuweza kupokezwa,
Hii ndiyo ile ya Ndemla ambaye alipiga ikawa juu. Aliingia vizuri kule, yule ni Elias Maguri, akawa anajaribu aliutanguliza kwa urefu sana, kama alivyosema Boko alikuwepo pale, angeweza kumnyunyizia pale na mambo yakawa mengine.
maana akiwa analenga kuweza kutinga fainalini timu hii ya Tanzania, achia mbali hawa Wanyarwanda. Na tunapopata kumbukumbu kamili kwa namna jinsi wamefanya mwaka 2013 Tanzania, bado pinda vizuri kwa ajili ya kuweza kumwandalia mwenzake moja kwa moja, nyumbuka kweli kweli, lakini anauacha.
Aliipiga vizuri sana Baptista Mugiraneza, kama unaona cross hiyo imesukumizwa, yeye akaiunganisha kama ilivyokuja Baptista, lakini mlinda mlango Aishi Manula ali stretch kuifuata ile, alijinyosha, maana unaweza kusema kuifuata.
Mugiraneza amecheza pakubwa, amecheza na wachezaji wa kupigwa mfano pale APR. Namzungumzia Dan Wangaluka,
Wangaluka
Jean Claude Ndoli yule kipa, miongoni mwa wengine tu wachezaji ambao wametesa kwa muda mrefu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Jaribu kujenga nafasi, sema kwamba ni kona,
na tayari ulishatoka mpira ule.
kwa maana kuweza kuongeza shinikizo wakati muhimu
Unaweza ukaona tukio lenyewe, mchezo alibabatiza, ukatolewa kona ile.
na nafasi ya kuweza kujibu kabla ya kwenda mapumzikoni. Wana Rwanda hawa, namuona Jean Baptiste yupo mchezaji Sugira Ernest, achia mbali Iranzi Jean Claude. Pigaji basi ni mchezaji huyu Iranzi. Yeye anaingizwa kwa mara ya kwanza, hata kuwepo kwenye benchi wakati uliopita walipopiga dhidi ya Muethiopia. Yupo Angi. Ndani anachukua nafasi yake moja kwa moja na kuweza kuyeyusha nafasi ile. Kwa hiyo itakuwa ni kwa faida ya hawa Rwanda kuweza kurusha ule mpira.
Sukumizwa kona nzuri, lakini walinzi walikuwa makini pale wa Tanzania bara wakaondoa ile. Bado mpira huko una randa randa, unaweza kusema langoni kwao. Una randa randa pale.
Kurandaranda ina maana kwamba unazukazuka eneo lile lile tu.
Pale pale.
Mfano Mbokoko haina mwenyewe hata hivyo ambiwa.
Umeutoa mpira. Sema hapana bwana, mimi sikuutoa, umeutoa hao. Hapana, umeutoa, urushwe kuelekea Rwanda.
Anasema kwamba mwaka 2013 timu hizi pia vile vile zilipiga katika mashindano haya, kwa maana CECAFA mwaka 2013, ingawaje Kenya iliweza kunyakua, lakini wao pia vile vile walikuwa na mengi ya moja kwa moja Boko Msuva anapiga ndivyo sivyo, lakini niseme kwamba amekuwa mwenye pupa.
Alikuwa na pupa pale Simon Msuva, alitakiwa kutulia na kupasia nyavu vizuri. Yeye na nyavu, ukiangalia mbele yake kulikuwa na mlinda mlango, lakini akapiga kwa pupa au papara. Wakati mwingine papara hazijengi.
Mwambie mwenye pupa diriki kula tamu siku zote. Fanya utulivu na ufanye mambo kwa utaratibu ulioje. Poteza nafasi moja tukizi kwelikweli. Msuva huyu anamega tena kumtafuta mwenzake, yupo anafyetuka na kuweza kuhangaisha Elias Maguri. Msuva kana kwamba aliona nyoka huyu moja kwenda kimo cha farasi. Wa Tanzania hawa hila jamaa zao kwa hakika.
Himidi Mao, Himidi Mao ilianzishwa move nzuri sana kama unaweza kuona, akaikosa ile John Bocco, ikamkuta Himidi Mao akapiga nje.
Boko alitaka kutandaza
Sasa control ile ikampoteza kidogo. Alitaka kucontrol John Bocco kama unavyoweza kuona pale, kudhibiti.
kudhibiti we. Piga vizuri kwa mara nyingine, kule kujiamini sana sana, inapozidi sana huwa mbaya, unaambiwa. Anamtangulizia lakini anashindwa kufika kwa wakati. Elias Maguri
Ilikuwa ndefu sana unaweza ukasema ile, maana alitakiwa kuichop kidogo tu, unaichop hivi, unainyanyua kama unavyopika vitumbua vile, vigeuza hivi manake. Hatari.
hatari kule Dar es Salaam unaambiwa hatari, lakini hii Nairobi basi ni hatari. Moto wa kuotea mbali. Msuva, John Bocco wamejaa tayari, jezi ya manjano zaidi ya sita zikiweza kumkaba kweli kweli, zaidi kuweza kumweka pembeni. Wanaonekana kumiliki mipira zaidi. Kwa ufupi, mchezo ni upande mmoja, wale wanaofanya mashambulizi moja baada ya jingine basi ni wana Kilimanjaro Stars.
Wanacheza vizuri sana, wanacheza kwa kuelewana.
Wanaonana chonga moja mnazi, Msuva anashindwa tena kuwahi kwa wakati, na zinasalia dakika chache sana, dakika chache mno kabla ya timu ama vikosi vyote viwili kuweza kwenda mapumzikoni. Alishwa kadi ya njano kwa utovu wa nidhamu. Mshomari Kapombe analishwa kadi ya njano kwa utovu wa nidhamu.
Alimkwatua kwa nyuma, kimkwatua kwa nyuma, hiyo ni kadi dhahiri, unaweza ukaona tukio hilo, alikwenda akamkwatua kwa nyuma. Hiyo ni moja kwa moja ni kadi ya njano, unaiomba mwenyewe tu.
Nataka kumletea mwalimu mashaka.
Na zinakuwa sio nzuri sana zikizidi kwa mechi. Mfano iliyopita umepewa mechi hii ukaja ukapewa, unaweza ukaiathiri timu yako katika mechi inayofuata, maana utakosekana.
Tumeshuhudia Zanzibar wakipoteza wachezaji watatu ama wawili kwa kuonyeshwa kadi nyekundu.
Wawili. Ilikuwa ni mechi ya aina yake kusema kweli. Huyu ni Himidi Mao pale wakati ule alipojaribu kupiga shuti lile akakosa, akajishika kichwa. Wakati mwingine unajishika kichwa, unakuwa unafanyaje? Unajuta au unajishika kichwa sasa?
Naam, walibanduliwa nje mashindano haya katika nusu fainali mwaka 2013 kwa maana Tanzania tolewa na Kenya kwa kupigwa goli 1-0. Na kumbuka wakati ule walikuwa katika kundi moja na Somalia, Burundi na Zambia. Matokeo yakiwa ni Somalia 0, Tanzania ikiandikisha ushindi wa goli 1-0. Wakaandikisha ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Burundi, tena jirani, mambo mazito. Na kisha pia vile vile kulazimisha sare ya 1-1 dhidi ya Zambia kwenye robo fainali, wakipiga dhidi ya Uganda kwenda sare ya 2-2 na kuweza kuwabandua kwa magoli 3-2 kupitia changamoto ya penalti na kuweza kuingia katika nusu fainali. Kwa hiyo wakati ule namkumbuka Ivo Mapunda akiwa kipa kupigiwa mfano.
Ivo Mapunda ambaye baadaye alikwenda kucheza Kenya kule.
Alikuwa akipiga Gor Mahia wakati ule na kuama na kuingia Simba.
Ndio.
John Bocco, zimesalia dakika chache mno kabla ya kwenda mapumzikoni. Na alikata alisitisha mkataba wake na Simba
Naam, alikatisha msimu uliopita mkataba wake na Simba, na kulikuwa na tetesi kwamba pengine angeelekea tena Nairobi nchini Kenya kwa ajili ya kusukumiza gozi la kulipwa pale FC Leopards. Sasa sijui imekuwaje, lakini ni jambo la kusubiri pia na kuona nini kitatokea.
kwa maana kuweza kuungana naye mlinda mlango ambaye yupo kwa sasa Indeche Lucas. Sema naendelea, shusha kwake Jean Baptiste, pinda vizuri, lisha beki kushoto huyu Celestin wake mfano wa Sumaku Celestin. Wanafanya ubadhirifu wakati muhimu kweli kweli kabla ya kwenda mapumzikoni. Itakuwa ni afadhali wakipata kitu basi kufanya mambo kuwa sawa kama Hassan Nakawa na kurudi kwa moto na radi kipindi cha pili. Lakini wapo wanao tabasamu kweli kweli jijini Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, Singida, wanatabasamu mfano wa kibogoyo aliota meno. Safari hii manake tayari Watanzania wanaongoza kwa goli 1-0 dhidi ya jirani Rwanda.
Ilikuwa ni shambulizi jingine ambalo walifanya vijana wa Tanzania. Mpira ulikokotwa na John Bocco. Simon Msuva alikuwa anajaribu naye kukimbia kuwahi, lakini mlinda mlango alifika vizuri sana. Unasema ulikuwa unaelezea kuhusiana na mashabiki huko, sasa hivi watakuwa na furaha Tanzania huko, umetaja mikoa ya Mbeya. Angalia hii nafasi hii, mpira alitambaliza yule Elias Maguri. John Bocco akawa amefika pale, na huku pembeni Simon Msuva naye alikuwa anakuja kama digidigi, lakini akachelewa. John Bocco Adebayor, nahodha wa timu ya Tanzania Bara, ambaye ndio amebeba mikoba hii leo ya kuiongoza timu hiyo.
Nimetaja miji kadhaa tu, maeneo kadhaa, mikoa kadhaa.
Ndio. Umehitaji ya Mbeya, taja Mwanza, lakini taja Arusha. Wote watakuwa wanafuatilia sasa hivi ulimwengu wa mabingwa Super Sports ambao wanawaletea matangazo haya.
Niyonzima, Niyonzima anakosa kupima ama kulenga shabaha. Anaeleza jisambazeni vizuri jameni, wenzenyu kule Tabora waone chemtamakuni.
Niyonzima anacheza na timu ya Tanzania. Hii ilikuwa nafasi ambayo alikwenda nayo Niyonzima, aliingia mwenyewe, aliingia hakuona mtu wa kumpa. Ndio maana alilalamika, akasema muonekani nyinyi. Akapiga mwenyewe, lakini shuti likawa lina madhara. Anacheza na timu ya Tanzania kule ambako yeye ndo anacheza soka ya kulipwa Tanzania. Haruna Niyonzima. Wenyewe kule wanamuita Fabregas.
Waambiwa kwangu pata pwaguzi.
Pwagu?
Pata pwaguzi tu. Jaribu kulenga shabaha, waambia kulenga sio kufuma. Safu ya ulinzi kwa hakika chini yake Shomari Kapombe, Kelvin Yondani wanafanya kazi kubwa kwa namna ya kuweza kuwatoka ama kuwanyang'anya mipira maforward wa timu hii ya Rwanda. Ernest Tuyisenge piga vizuri kwa kushoto Jean Claude Iranzi.
Kazi nzuri. 2 dakika zimeongezwa kufidia muda uliopotea kipindi hiki cha kwanza. Labda tathmini yako, mambo yanakwenda vipi?
Hakika tathmini ni kwamba kwa vyovyote vile, kwa hali tunaiona ni kwamba Tanzania bara watakuwa naelekea mapumzikoni wakiwa tayari.
Msuva jaribu kuteleza mwenzake Boko John Msuva ketuka kwa kasi na naona ni heri kwa ajili iwe mpira wa kurusha.
Elias Maguli anasema heri urushe kuliko kutoka kwa goal kick.
Ni kazi kubwa chini ya sekunde za kuhesabu. Mwamuzi Muhammad Ali Muhammad kutoka Sudan atakuwa anawapa idhini rasmi kwenda kupumzika.
Uliniuliza swali ukasema kuhusiana na hii dakika zilizosalia, na nikawa najaribu kutoa tathmini kwamba Tanzania bara huenda wakawa wanakwenda mapumzikoni na mtaji mzuri wa goli 1-0, na Rwanda wamepambana kweli kweli ukiongozwa na nahodha Niyonzima kutaka kurejesha goli hili, lakini mambo yamekuwa sio mambo. Inawezekana hii ni mchezaji huyu jezi namba 9 wa timu ya Rwanda alikwenda akaumizwa, Tuyisenge Jacques, chezewa ndivyo sivyo pale. Huyu ni Deus Kaseke, aweza kumuona Deus Kaseke chezea Young Africans ya Tanzania, jezi namba 12. Asante wasikilizaji, watazamaji ambao mnaendelea kufuatilia matangazo. Hawa ni makocha, kocha wa makipa Manyika na huyu ni kocha mkuu wa Tanzania bara Abdallah King Kibadeni Mputa, mmoja wa wachezaji wa zamani wa Tanzania hao.
Uzeni dhahabu. Manula anatoka vibaya sana huyu. Kusema la kweli, Aishi Manula yani kama alitoka kwa mahesabu.
Ilipigwa ile Aishi Manula akajaribu kutoka naye, alitoka akaenda akaucheza ule mpira kawa ni kona.
Na alikuwepo huyu Rutobiaye Abdul akitaka kupata vile vya
Maana kufanya madhara pale, kupata vile nini vya
kuotea tu bakshishi. Bakshishi.
vilivyo dondoka dondoka pale au vya uvunguni.
Chonga tena. Fursa hii, kazi nzuri mlinda mlango. Wakati huo huo basi, ewe mtazamaji, Muhammad Ali Mahmud kutoka Sudan anapuliza kipenga na kuwapa idhini kamili wanandinga hawa kwenda mapumzikoni angalau. Lakini raha iliyoje kwa Tanzania, manake tayari angalau wamepata kitu. Wamepata kitu wakati wa kwenda mapumzikoni. Na ni wazi kuwa wataporudi kipindi cha pili mbele. Kutoka uwanja huu wa Hawassa, Rwanda 0 Tanzania 1, ni mapumziko.
In which the slightest distraction will be punished is what we've witnessed in the very first half of this game. Rwanda versus Tanzania, physique versus tact, and then tact winning in the first half. We'll find out what happens in the second half of this match.